Ya, nafikiri hali ya mchezo ilikuwa nzuri lakini sio nzuri sana kutokana na mazingira pia ya uwanja. Kwa hiyo imesababisha mwisho wa siku hatujaweza kucheza football yetu, lakini kikubwa ni kwamba vijana wameweza kujitoa, lakini umeona tumeweza kufanya mistake dakika za mwisho, wameweza kusawazisha goli, lakini target kubwa ilikuwa ni kuhakikisha tunapata pointi 3, lakini ukiangalia na wenzetu wako nafasi ya mwisho, kwa hiyo wanapambana.
Mimi napita hivi. Sije nikasema nimewakimbia.
Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu, wachezaji wao wamejitoa kwa kadri ya uwezo wao na kwetu wamejitoa, mwisho wa siku tumeweza kuvuna pointi 1. Sio haba, tunasema tulihitaji kushinda lakini tumeweza kupata pointi 1. Kwa hiyo tunaangalia mchezo unaokuja baada ya kutoka sare katika mchezo huu ambao umemalizika muda huu. Kuna mchezaji kama Bashima ni mchezaji anacheza mechi yake ya kwanza Premier League. Kwa hiyo unaona kwamba kuna anahitaji muda. Kwa hiyo anahitaji muda kwa maana kwamba umeangalia kacheza kaingia lakini hajacheza kama ambavyo tulivyotarajia sana, lakini naamini ataendelea kufanya naye mazoezi kwa sababu kafanya mazoezi na sisi zaidi ya siku 3. Na leo anapata muda mchache wa kucheza. Sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri ambao naamini kwamba ana kitu ambacho anaweza kuongeza kwenye timu. Ligi ni ngumu, tulihitaji kufanya vizuri, tulihitaji kupata alama 3 leo lakini imeshindikana. Kwa hiyo naamini baada ya mchezo huu tunaelekeza nguvu zetu kwenye mchezo wa FA. Baada ya hapo sasa ndio tutaweka mikakati katika kuelekea mchezo wetu dhidi ya Coastal Union.
Kwanza awali ya yote niseme asante na pia nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo wetu dhidi ya Geita Gold hapa katika uwanja wa Nyamkumbo na kupata matokeo ya sare ya goli 1-1 na hivyo kuambulia pointi 1 ya ugenini. Tunashukuru kwa hilo. Pia niwapongeze vijana wangu, wamepambana sana kwa hali na mali. Tulikuwa down kwa goli 1 lakini wamekwenda kufight kipindi cha pili tukapata kusawazisha na kupata pointi 1. Awali ya yote nilisema hali ya uwanja sio rafiki kwa timu zote mbili. Kwa hiyo hata mpira kama mlivyoona ukuchezwa sana mpira unavyotakiwa uchezwe. Watu walikuwa wanachukua mpira wanaweka kwenye nafasi tuondoke golini kwetu kwa sababu ya hali ya hewa. Lakini nashukuru Mungu kwa lililotokea. Tumecheza mechi mbili za ugenini tulipata pointi 4, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza vijana.